Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa dua yake akiipenda sana, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu. Mwenyezi Mungu jalia bora ya umri wangu mwisho wake. Wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu misho yake. Wa khaira yaumi yauma alqaka, na bora ya siku ifanye iwe ile siku nitakayokutana na wewe. Hizi zingine wewe zifanye hivyo hivyo, lakini ile siku nikikutana na wewe iwe ni siku yangu bora, kwa sababu siingii motoni. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Penda na wewe sana kuisoma dua hiyo, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumi yauma alqak. Anaelezea miisho miisho. Na hapa nimemsikia Imam Mursalina akitangaza kwamba tunaanza leo itikafu, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Mtume kipindi kama hichi sallallahu alaihi wasallam yashudu mizara, alikuwa akijifunga mkaja, ndio inaitwa hivyo Na anawaamsha watu wake waamke, na yeye anaamka. Wa ahya lailahu. Kuna hadithi hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema hakuwahi kuonekana kaamka usiku kucha anaabudu, isipokuwa usiku katika usiku wa mwisho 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 wa Ramadhani. Ilikuwa analala na kuabudu, analala na kuabudu. Lakini ikiingia Ramadhani mwisho huku kama hivi kuanzia 20, 20, alikuwa halali kabisa usiku wote, ndio wa ahya lailahu. Lakini siku isiyokuwa za Ramadhani ilikuwa anapumzika kidogo, ili apate ile tatajafa junubuhum anil madhaji'i yad'una rabbahum khawfan tam'an wa khawfa. Ilikuwa analala kisha anaamka. Ni usiku ambazo sio za mwezi wa Ramadhani, mwisho mwisho. Na akaulizwa, vipi, mbona unaamka sana mwisho mwisho? Kasema huku mwisho huku ndio anapokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in istata'ta an takuna mimman yad'u Allah fi dhalika saa fakun, ukiwa utaweza wewe kuwa ni miongoni mwa ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati huu, basi hakikisha kuwa. Kuna watu wengi wanapata tabu, wana haja zao, kumbe hawajui zile haja hasa wakati wake nini, katika usiku wa mwisho mwisho, kuanzia saa 8:30 9, kipande kile usikiache hivi hivi kila siku kile. Na siku hizi ni rahisi, siku hizi nini, tegesha simu yako tu, hata kitochi kina alarm, kiweke sikioni, kikupigie kelele, alafu unaamka unakwenda kujimwagia, unakaa mwelekeo wa kibla, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako. Watu wengine sasa hupata uvivu, nimwambie nini? Haja zako unazo wewe. Kwambia nifundishe dua ya usiku. Ipi sasa dua ya usiku unayo mwenyewe, kwa sababu haja zako unazo wewe. Kila mmoja hapa ana gharaiz na haja zake, sawa? Wewe mwambie Mwenyezi Mungu Kiswahili kabisa. Ile swala ukiamka swali rakaa zako unazoweza 2, rakaa 2, rakaa 4, 6, 8, kama utaweza 100. Ukishamaliza zile, kaa chini. Ukishakaa chini, sema Kiswahili, Mwenyezi Mungu umeona nimeamka mimi, watu wote wamelala, nimekuamkia wewe, mimi nina haja kadha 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 kadha. Leo mtu mmoja akaniambia nifanyeje bwana, mimi najitahidi kwa mke wangu kumfanyia kila kitu, lakini hanionyeshi upendo. Naambia uamke usiku wewe, mshitaki kwa Mwenyezi Mungu huyu mwanamke usiku. Mwenyezi Mungu, naona mwanamke huyu mimi nampenda na ninajitahidi kumfanyia. Kwa lugha gani unayoweza sana? Wengine Kiswahili hawawezi, basi hata hicho Kisambaa kichonge vizuri, Mungu anasikia lugha zote. Oshie nyadi, unamwambia Mungu anasikia lugha zote. Msalie Mtume Muhammad. Umenielewa vizuri? Unapata tabu, mimi sina ile Kiarabu. Kiarabu tena saa nyingine utaharibu.
Utafanyaje? Manake sehemu ya fatha utatia sakna, yatakuwa matusi. Nishamsikia mtu anasema Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma, inasema jele dua, Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin, Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wa din, Allahumma ajil bifarjika alaina. Umeona hapo bifar, nikikutafsiria farji maana yake nini? Hatari, utagombana hapa hapa. Allahumma ajil bifarjika alaina wa ala kafatil muslimin. Inatakiwa Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati. Mwenyezi Mungu tuharakishie faraja yako. Sasa Kiarabu bwana, ukitoa hiyo fatha ukiweka sakini matusi. Bifarjika maana yake kwa nyeti yako. Mwenyezi Mungu ana nyeti. Sasa Kiarabu wewe kinakusumbua, kiache, waachie wenyewe. Ile swala jitahidi uiswali yote, usitie Kiswahili katika swala. Narudia, usitie Kiswahili hata sehemu moja, usitie Kiswahili katika swali. Swala yako kama kawaida, Kiarabu kitupu, kuanzia Allahu Akbar mpaka assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, Kiarabu kitupu. Ukishamaliza pale sasa na kuongezea vitu, mswalie Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, au sigha unaloweza wewe, tamko unaloweza wewe la kumswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka. Sawa sawa, kama unaiweza hiyo lete. Mwingine kama Mursalina mwenyewe anapenda Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman, mwache. Mwingine anapenda Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuhu, mwachi. Zipo salatu ala nabii ulufun nyingi, we chagua ile unayoweza. Tena chukua hii fupi fupi tu, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim, zilete nyingi, zilete, kwa sababu mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alimwambia Ubay bin Ka'b, ni kuswalie vipi? Akamwambia wewe niswalie sana tu, niswalie. Yule bwana akasema basi mimi masaa 24 nitakuswalia. Akamwambia ukifanya hivyo Mungu atakuondoshea matatizo ya duniani na akhera, atakuondoshea matatizo ya naona kila kafanya hivi huyu bwana kela. Ukimswalia sana Mtume matatizo ya duniani hata na ya akhera. Unajua matatizo ya duniani ndio hizi njaa njaa, kesi kesi, una kesi, mtu ikitoka kesi hii inakuja hii, ikitoka ukimaliza kesi ya TRA inakuja kesi ya nyumba, ikimalizika ya nyumba mtoto wako kagonga huko, ukimaliza hiyo umekutwa na unga, umebambikiziwa, makesi makesi. Wewe lete swala ala nabii za kutosha, ndo duniani. Allahumma salli ala, tumswalini tena Mtume. Umefukuzwa kazi. Kuna watu hawajafukuzwa kazi wanayo, lakini kahamishwa tu kwamba bwana wewe hapa sasa utaenda kufanya kazi hii Mtwara. Mtu wa Dar es Salaam mingo zake zote ziko hapa, anapelekwa Mtwara kule, anaenda kukutana na watu lugha hawaelewani nao, na kwa kuja yeye wanachukia. We mkabidhi Mtume Muhammad. Tumeelewana? Au unafanya kazi lakini mshahara haukutoshi, mkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, sikutajii idadi. Kwa ukishamaliza mwambie Mungu nisamehe, astaghfirullah, astaghfirullah, kikweli astaghfirullah, mimi nimekosa ya Rabbi, mimi mjinga dhalim, nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe Mungu, nisamehe. Mimi binadamu bwana, na mabinadamu watakosea kosea. Alkamalu lillah. Jiangushe, kiri makosa. Kinachotukwaza sisi hatukiri makosa kwa Mungu, tunaona kule kukosea ndio ujanja. Mwizi siku zote hujisifu kwa wizi wake. Ah, nimeiba. Yule mtu aibiki, lakini mimi piga. Nampiga vizuri, nimemsomesha, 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 kaelewa darasa, anajisifu. Hii ni hatari. Mwingine kwa sababu ya mambo ya wanawake, hiyo ndio mbaya, anakuwa na karatasi na kalamu kabisa, anaanza kuhesabu Mwajuma kesha, Fatuma kesha, Zainabu kesha. Alafu anapanga vizuri, huku weupe watupu, huku weusi, huku wanene, huku wembamba, hapa sijui kabila gani. Kisha anatoka mwenyewe, wote hao, wote hao, hawa wote hao. Msiba huo. Utakiwi kukumbuka yule hata mmoja kwa mtindo huo, kumbuka kwa kujuta. Sawa sawa, nimesahau. Alafu chini huko anaweka bracket hawa wake za watu hao. Hapana. Amka usiku, juta. Baada ya hiyo nakwambia, mswalie Mtume, kisha juta, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi mpumbavu, nakuja kwako lakini sikujui, naleta ujeuri, nafanya mambo haya. Ya Rabbi nisamehe mimi, nisamehe. Unapiga kelele pale ndani ya nafsi yako, unalia kweli. Sawa. Sasa ukishamaliza hayo ndio unanyanyua mikono sasa juu. Hapo tena, kwa sababu hujui Kiarabu, usilete Kiarabu hapo, unaleta Kiswahili kama nilivyotoa mfano wa ndugu yangu wa Kisambaa. Mimi napenda sana kutaja Wasambaa. Naambia Mungu anaitwaje Kisambaa? Mzombe Mungu. Wadigo wanamuitaje Mungu? Amna Mdigo hapa? Mlungu. Basi we mwite hivyo. Mungu hana tabu. Mwite hivyo. Kisha unamswalia Mtume, unaamka unaswali alfajiri, utasikiliza hatari majawabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ile kulala, Muislamu halali, Muislamu usingizi unamuiba. Usingizi unamuiba. Lakini ngoja nikalale. Alafu akilala full mpaka jua linatoka. Kusudia kulala kwa kuupumzisha mwili, lakini weka bakaa kwamba ikishafika time fulani nafanyaje? Naamka. Siku mwingi kule. Wa fil ashari hum yastaghfirun. Msikize Mungu anasemaje hapa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa fil ashari hum yastaghfirun. Aya hiyo, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, ndio Wacha Mungu watakuwa katika mabustani na ma swimming pool. Ndio innal muttaqina fi jannatin, watakuwa katika mabustani, lakini mabustani yale yana ma swimming pool. Wanafanya nini? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea wanayopewa na Bwana wao mlezi ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walifanyaje? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa kabla ya leo walikuwa wema, ihsan, walikuwa na kitu kinaitwa yani anytime wao wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya shughuli zao, wanatafuta riziki za maisha yao, wanaiamirisha na kuijenga dunia yao, wanafanya mambo yao sawa. Lakini kanu qalilan min al-laili ma yahjauna, walikuwa usiku wanalala kidogo. Ndio maana imetangulizwa hiyo qalila na ikiwa tanwini, kanu qalilan min al-laili, ikaja mina pia. Ilikuwa kanu qalilan laili yahjauna, lakini imepunguzwa ule usiku, kuna qalilan imetangulizwa ikawekwa tanwini, alafu mina ikaja mini ya tabiidhi, kisha ikaja ma ya takhfifu na taklili, alafu yahjauna fi'lu mudhari, umomote kuonyesha usiku wao sio special sana kulala. Usiku unatumikaje? Wa fil ashari, na kati kati ya usiku. Sasa ule usiku wa mwisho ule karibu na alfajiri, kipindi kile watu ndo wanalala sana, watu ndo wanakufa sana, wezi ndo wanaiba sana, wanga ndo wanakwanga kweli kweli. Kile kipindi ambacho kinatumika na watu wa usiku. Unajua hata mijizi ile unafikiri inaiba saa 5, mwizi haibi saa 5. Mwizi kuanzia saa 8:30 9 anajua wewe umejiachia kabisa, mguu juu, mdomo wazi, Shuka pia uliojifunika ishaanguka chini. Kama ulikuwa umelala umeelekea huku, kichwa kiko kule, umeelewa? Unaunguruma kama basi. Anaingia hakurogi, hafanyi chochote, wewe umelala sana. Mwizi anaingia pale, mchawi anakuja kukuroga pale. Basi nakwambieni hata watu usiku wanakufa sana pale, wagonjwa wengi. Unaweza kwenda mgonjwa ukamkuta mzima, saa 4 umeongea naye, alhamdulillah, basi haya bwana, nimekula embe epo, kula kidogo, mnaongea naye vizuri, mnaagana, haya basi inshallah tutaonana kesho, anakwenda vizuri. Ukifika hiyo ashari hiyo anakufa. Unajua kwa nini? Yanzilu rabbuna ila samai dunia. Kipindi kile ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja karibu na wingu wetu wa karibu. Kwa kuteremka Allahu Jalla Jalalu, kila kitu kinanyenyekea. Ndio hata ikianguka pini mtaa wa tatu unaisikia, kwa sababu viumbe vyote yusabihna bihamdi, kama pale anajua Mwenyezi Mungu huyo. Tumeelewana? Kama jani pia, jani upepeaji wake kipindi kile sio kama hivi. Mbu yule mwenyewe mbu yule kipindi kile ndio kila kitu kinatulia kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ila binadamu wachache ndo wanakuwa wako macho, lakini wengi wamelala. Pale Mwenyezi Mungu anashuka anauliza, nani anayetaka nimpe? Nani mwenye shida nimtatulie shida yake? Nani aliyotengwa na akakataliwa na jamii nimpe mvuto akubalike? Nani asiyokuwa na kazi nimtafutie ajira? Anauliza yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka karibu na kuja alfajiri huyo. Hiyo ni kila siku mpaka dunia itakapokwisha. Hiyo ni, niwaambie ni jamani, ni kila siku, kila siku, sio leo tu wala sio Ramadhani mpaka Ramadhani. Wa fil ashari hum yastaghfirun. Sasa nimemsikia bwana mkubwa hapa anasema tunaanza leo Basi alhamdulillah, tujitokezeni, tushalala sana, tujeni kwa wingi, na kama hapa ni mbali, basi wewe huko huko nyumbani ulipokuwa usinini wote. Na nimetanguliza hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam semekana lala na kuamka katika nyusiku nyingine, nimeeleza hivyo Ila nyusiku za mwisho za mwezi wa ilikuwa hali zote anapumzika kidogo mchana, kailula kidogo, ima baada ya kumaliza mambo ya dhuha au baada ya swala ya dhuhuri. Kuna kipindi kinaitwa dhahira, pale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya dhuhuri, kabla ya alasiri, anapata lepe kidogo, ndio mapumziko yake. Tumeelewana vizuri? Lakini akiamka pale anajibidisha na kujishughulisha na amali swaliha kwa ajili ya kupatiliza fadhila na mazuri yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio mfululizo mpaka usiku tena. Na sisi tunatakiwa tufanye hivyo sawa sawa. Na ndiyo madhina ya Lailatul Qadr, madhina Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Tuueleze kidogo usiku wa cheo. Watu wengi wanaita nyota ya jaa. Hakuna nyota ya jaa, hakuna. Maana mtu mmoja akaniuliza leo, hivi nikiiona mie hiyo nyota ya jaa nifanyeje? Ha? Mwingine kaniuliza hiyo usiku wa Lailatul Qadr ndo lini? Usiku wa, maanake kuna kitu hicho nafikiri ndo kinaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni mawili, laila usiku, al Qadr. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa usiku wa Lailatul Qadr. Kuna usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita mwenyewe usiku wa usiku ule upo katika mwezi wa Ramadhani ndani ya siku za mwaka mzima. Na usiku huu una kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku huu huwa anamteremsha malaika Jibril alayhi salam. Jibril alayhi, jamani, Jibril hashuki ulimwenguni isipokuwa anakuja kwa mitume tu kuleta nini? Wahi.
Na baada hapo akiondoka haji tena, isipokuwa anakuja usiku huu. Huyo ndio kiongozi wa malaika wote. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anamuita Ar-Ruhul Amin. Anakuja. Ni usiku zingine haji kabisa huko. Kuna nini huko? Matatizo haya haji. Lakini anakuja maalumu katika usiku huo. Uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanyaje? Ameuficha. Haijulikani ni mwezi ngapi, tarehe ngapi, usiku gani. Lakini upo katika mwezi wa Ramadhani. Wamejitahidi wanachuoni, lakini hawana dika na hakika. Wengine wanasema ile usiku wa kwanza tu, wengine watatu tu, wengine watano, wengine wameziweka katika zile witiri witiri. Lakini uzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mkewe au wakeze, tutaupataje, tutaujuaje? Yeye kawaambia tu, ukusudieni katika 10 la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa muongo. Tena hapa anamwambia nani? Mkewe, anamuongopeaje? Kwa hiyo kauli yenye nguvu, usiku huu upo katika 10 la, na ndilo hili tuliokuwa nalo usiku huo. Usiku huu miongoni mwa kazi zake ndio usiku ulioteremsha Qur'ani katika miteremko yote. Ule uteremko wa kwanza wa kutoka Baitul Maamur kuja katika Baitul Izz, ilikuja Qur'ani yote katika usiku huu. Lakini pia hata zile aya za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, umeelewa? Siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuona Jibril kwa mara ya kwanza, ilikuwa usiku huu. Akaja na Qur'ani ile. Na haji Jibril peke yake, anakuja na kabineti kubwa kweli. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu atujalie tupate Lailatul Qadr ya mwaka huu. Anasema tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku wa cheo. Haikuja tu, hapana, imekuja katika usiku wa cheo. Kisha akatutia shauku, mnaujua nyie usiku wa cheo? Mnaujua? Shawahi kuuona? Akasema kama hujui bwana, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Sio sawa na miezi, kuliko. Khairu min ni bora, ni kheri zaidi, ni zaidi kuliko miezi 1000. Usiku huu kuna nini? Tanazzalul malaikatu, wanateremka malaika wote huku duniani, huku huku Tandale Tandale huku, tanazzalul malaikatu huku huku Manzese wapo. Usione hivi huku huku ninapokaa mimi huku kwa Mparange huku wanakuja. Tumeelewa na? Wanakuja huko. Tanazzalul malaikatu huko huko kwa Mparange tele wanakuja, na mambo yote yalikuwepo huko. Hakuna sehemu isipokuwa wanafanya wanashuka. Mwenyewe bwana mimi nakaa huku kwa Kidile huku, kwa Kidile huku wamo huko. Umeelewa eh? Pote Uzunguni huku kwetu Buguruni, Magomeni, tanazzalul malaikatu. Sio peke yao, waruhu fiha, pamoja na mzee wao Jibril, biidhni rabbihim, kwa amri ya Mola wao. Moja, tunendeni Kinondoni, Moscow, wanakuja kawe huko. Shekhe unao wala usio na wasiwasi.
Na watu wenye macho yao wanawaona. Qulubul arifina laha uyunun tarahu ma la yara an-nadhirun. Kuna watu nyoyo zao zina macho, wanaona malaika huyu kaingia naye msikitini, basi naye wala ajirudishi nyuma, anampiga kibega hivi, at least kamgusa. Waruhu pamoja na Jibril, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Salamun hiya, anasema ni amani tupu, amani ya roho inaendelea hata matla'il fajr, mpaka machomezo ya alfajiri, yani magharibi tu ikiingia ya usiku huo, makundi ya malaika na bwana mkubwa anakuja, wanakuwa na nyinyi usiku wote kuanzia saa 1 ile saa 2 mnafuturu miogo yenu, nyinyi mnahangaika na miogo, wale wamo pale tarawehe hamtaki, wao wamo, wamekuja kwa amri ya Mwenyezi Mungu biidhni rabbihim, na Jibrili yumo. Malaika jamani, sio msafara wa nini, si malaika. Dunia yote Mungu anasema salamun hiya, amani tupu duniani hapa mpaka alfajiri. Nikuombe mwaka huu wewe ichangamkie kuanzia leo. Kama huko nyuma ukuitafuta huko, basi itafute kama alivyosema Mtume, taharruha fi ashril awakhir, itafuteni katika kumi la mwisho. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa ndio kigezo chema, anatoka kabisa, anawaamsha watu wake na anahama nyumbani, anahamia wapi? Msikitini. Ana wake 9, lakini huko tena basi anahamia msikitini. Nini cha kufanya msikitini? Chochote ambacho wewe kinakumkinikia, kinakuepesikia, kifanye. Sasa kuwa mjanja tu, kuwa kuna vitu vingine vina thawabu nyingi, ng'ang'ania hivyo, kama kusoma Qur'an, kama unaweza siku hiyo kuuburuza msahafu wote, tandika Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, unapiga wote. Kwani juzu moja dakika ngapi? Juzu moja shekhe, ndio umechelewa sana usomaji wa hadiri dakika 15 na ziko 30. Dakika 15 mara 30 masaa ngapi? Hatujui hesabu Basi utafanya leo ukienda nyumbani. Tumeelewana? Soma Qur'ani, utaambiwa umesoma Qur'ani zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83. Hapo hata hapo katikati tena ikikuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Qur'ani ile itabaki. Nimeeleweka vizuri? Huwezi sema tu bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir pia sawa sawa. Huwezi subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Huwezi, ziko nyingi mbona, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata. Sasa wenyewe walikuwa wanafanya vitu vyote siku ile ile usiku wa Lailatul Qadr, kila siku tangu limeanza kumili, kila siku anakuwa na 100,000 yake, laki ikifika usiku tu anampa mtu 10,000. Anaambiwa kama ameswadi toa 10,000 ile ndani ya Lailatul Qadr, kaitoa zaidi ya miaka 83 sadaka yake katoa. Kesho anatoa 10 tena. Huna hizo basi hata shilingi. Tukadimu li anfusikum min khairi. Kwa hiyo mtu anatoa sadaka, anasimama usiku, anasoma Qur'ani, anamswalia Mtume, anaomba msamaha, anakaa itikafu, yani anafanya yote kwa kujua kwamba one day yes haya atakuja kunisaidia. Shekhi wangu anakwambia medha medha kutafuna nchepeni. Medha medha, hicho kisegeju hicho. Medha medha kutafuna, unajua maana yake? Na kupakisa na darasa inaisha hapo. Medha medha, Sheikh Muhammad Ayubu Mwenyezi Mungu amrehemu anasema siku moja wale wasafiri wa baharini walitoka wasegeju wakaenda baharini, ukafanya watu wa baharini hapa mpo eh? Mle baharini kuna maeneo yanaitwa mafungu. Yanaitwa fungu. Fungu ni nini? Ni milima ile inakuwepo iko baharini, visiwa vidogo kama vile visiwa feki, lakini maji yakijaa havionekani, yakitoka vyenyewe vinajitokeza, huitwa fungu lile. Sisi watu wa pwani tunajua. Sasa wavuvi au watu wasafiri wa baharini Wakati mwingine wanakaa baharini miezi miwili hawajakuja bara, wanafanya kazi zao tu huko. Kikidhihiri kile kichungu upeleka vyombo vyao mpaka pale pap, kisha wakapiga nanga wakashuka wakaenda kule, wana act kama wako mjini. Umeelewa? Pale kama kupika watapika, kama kufua watafua, kama kupumzika kidogo, mtu anaweka kitu hivi anapiga nne analala kidogo, manake amemiss ardhi hajaiona siku nyingi. Tumeelewana? Na kama wengine watukutu wanakuwa na vyandimu mipira yao hucheza pale kidogo. Kuna wengine hutoa mabao kabisa, anaiti kama yuko Magomeni, kumbe yuko baharini. Maji hujaa, wakiona maji yanajaa hukimbia. Tumeelewana? Wanarudi katika vyombo vyao, wanaendelea na kazi. Sasa hawa anahadithia Sheikh Muhammad Ayubu, chukua kisa hichi nimekipokea kwa Sheikh. Walivyofika kufika pale wakafanya mambo mengi, wakafua, wakapumzika na walipika. Baadaye wakaweka chakula katika mkeka, wanakula. Wakati wanakula maji yanaanza kujaa. Sasa hapo inabidi lazima ule fasta fasta, ukichelewa ndo mambo yameharibika. Sasa kuna mmoja akawa anakula kwa pozi kama Mursalina. Mmoja akamwambia, meza meza, kutafuna nchepeni, maji yanajaa hayo. Meza meza, kama unaweza kutafuna utaenda kutafuna jahazini huko, utatapika vyote afu utatafuna kwa pozi. Kwa hiyo Lailatul Qadri meza meza. Tumeelewana eh? Meza katika kitabu kinaitwa Mulhatul I'rab. No. Kitabu cha sarfa hiki Lamiyatul Af'ali, Lamiyatul habbat wa dharrat ajakarra hamma bihi wa amma zamma sahha mala aizamala wajhani fihi min ahsib ma wa ghirta wa hirta ni'im ba ista ya istaulah ya biswahila wa afridil kasra fima min waritha wa wali wa rima wa ri'ta ma wa fikta hula wa thikta ma wa riyal mukhu huiha wa adim kasra li'ainil mudhari yali fa'ala dhal wawi fa'an aw li'ainan aw ka'ata kadha mudha'afun laziman kahanna tala. Hayo mambo makubwa hayo. Mambo makubwa. Mwenyezi Mungu awabariki mashaka zetu, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Kuna mneno katika kitabu hicho anasema waqad yahwi tafasila man yastahdhiril jumala, waqad yahwi tafasila man yastahdhiril jumala, huwa akapata tafsiri na upambanuzi wa mambo yule ana kawaida ya kuchukua mambo kiujumla jumla, huwa baadaye akapata tafsiri ya kile alichokichukua kwa ujumla jumla. Maana yake ni nini? Kwa mfano, wewe umepata bakti ukaenda Manzese au pale Machinga Complex pale, ukakuta pale imepigwa mnada, haya chukua cha kuchukua, tumeelewa ne? Tutakupa dakika 5, beba beba beba, baada ya dakika 5 tunafunga. Sasa wewe pale usianze kuchagua, umeelewa eh? Kwamba ninatafuta jinzi, kiatu kidogo kidogo, we sagula sagula tu, ukifika nyumbani ndio unaenda kupambua, ah, kumbe hivi hapa viatu vyote mguu wa kushoto. Hii hapa nimechukua sigiria, initoshe nyumbani. Lakini ukifika pale unafanya Lailatul Qadr inakuja, we beba, hakikisha ndani ya Lailatul Qadr unatoa sadaka, unasoma Qur'ani, unasema bismillahir rahmanir rahim, unasema astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilai, unajikurubisha, unaenda kuwatembelea wazazi. Yani ule usiku wewe fanya vitu vyote, meza meza, kutafuna. Inshallah tujitahidini. Na ukisikia maneno kama haya, tatizo letu sisi mawaidha tunaona ni burudani, mawaidha tunaona kwa hiyo kuna mtu hapa anaburudika na usiburudike. Sisi hii ni tunaonyana, tunakumbushana ili tukitoka hapa tupate kufuata. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum.